2015 tumefanya uchaguzi kwa salama vile vile. Dakika ya mwisho mwenyekiti kenda kachukuliwa, katekwa nyara, kafungiwa, kaambiwa atangaze kufuta matokeo, kufuta uchaguzi. Huu ndio ukweli. Ni vizuri wakati mwingine tukipata fursa kama hizi, kwa sababu tunatafuta kujenga, ni vizuri tuuseme. Maana wakati mwingine tunasema ukweli unahitaji kuvuliwa nguo ndio utakapofahamika. Na kuvua nguo ni ile kusema, maana wakati mwingine unasema mwenyekiti tu alifuta uchaguzi, kama kwamba Jecha alikuwa na nguvu ya kufuta uchaguzi. Lakini ukweli uliotokea, tukiuvua nguo tukauweka hadharani, Jecha hakufuta uchaguzi. Jecha alichukuliwa, akafungiwa, akalazimishwa, akafuta uchaguzi kinyume na sheria, kinyume na katiba, kinyume na kila kitu, hata akili tu za kawaida, kinyume na kwa mshangao wa dunia nzima. Tukaingia kwenye mgogoro, tukafanya uchaguzi wa marudio katika mazingira ambayo hapakuwa tena na ile maridhiano, hapakuwa tena na umoja. Tukaingia kwenye uchaguzi wa marudio kwa uhasama. Watu wakakaa kwenye, badala ya kutengeneza likaingizwa jingine jipya, na kwamba sasa tufanye uchaguzi wa mapema. Madhara yake tumeyaona 2020, watu 21. Sisi humu kwenye taarifa yetu tumelieleza kwa kina kila mmoja namna alivyouliwa.